Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kitu hapa ya kuhusu Waislamu. Unajua watu wengi wanaogopa kukuwa Waislamu kwa sababu ya hii kitu nataka kusema hapa. Watu wangu wanaogopa kukuwa Muislamu kwa sababu kuenda choo na maji. Watu wengi wanaogopa kukuwa Muislamu kwa sababu ya kuenda choo na maji. Wataki usafi. Wanaona kwenda choo na maji ni kushika mavi. Haya, kushika mavi ni mbaya? Si mavi ni yako yako. Mavi si ni yako. So kushika mavi waoshe usinuke na kunuka mavi gani mbaya? Kushika mavi usinuke na kunuka mavi gani mbaya? Watu wengi wanaogopa hiyo. Mimi niende choo na maji, mimi nikuwa Muislamu. Nioshe matako na maji. Unajua wanasemanga na design nyingine ili udhike. Nioshe choo na matako yangu nishike na mavi. Nishike mavi na mkono. Na nigeti. Alafu wewe muulize, si mavi ni yako? Mwili si ni yako? Usafi si ni yako? Usafi si ni yako? Hawataki hiyo. Hawataki kujiosha na maji, hawataki kushika sehemu yao nyeti na maji. Wanataka kutumia tishu, wanataka kutumia gazeti, wanataka kutumia mattress, wanataka kutumia nguo, na bado wanawacha harufu kwa matako. Ndio maana ukichapwa na jua unanuka maiti. Ndio maana ukichapwa na jua unanuka punda. Ndio maana ukichapwa na jua unanuka kama mamba. Ndio maana ukichapwa na jua unanuka samaki. Ndio maana ukichapwa na jua unanuka omena. Ndio maana ukichapwa na jua unanuka mbuta. Unatupata? So hiyo ndio kitu kubwa sana Wakristo wanaogopa kukuwa Muislamu. Kwenda choo na maji. Hiyo hawapendi. Sana sana ni hiyo. Alafu wengine wanaogopa juu ya pia family. Wengine ni family. Wengine wanaogopa kukuwa Muislamu kwa sababu ya family. Family wanaongelesha vibaya, family wanawatenga, family wanawafukuza. Yes, wengine wako hivyo. Wengine pia wanaogopa kukuwa Muislamu kwa sababu marafiki. Wanaogopa rafiki yake watamuona aje, watamtukana, watamkejeli, watamchallenge. Kuna wengine kama hao pia wanaogopa kuwa Muislamu kwa sababu ya family member, wengine wanaogopa kuwa Muislamu kwa sababu ya rafiki members. Kuna wengine wanaogopa kuwa Muislamu kwa sababu kwenda choo na maji, hawataki kuenda choo na maji. Wengine pia wanaogopa kuwa Muislamu kwa sababu gani? Waliopewa propaganda, Waislamu wanaomba jini, waliopewa propaganda, Waislamu wanafuga jini, walipewa propaganda, Waislamu waombi Mungu. Yes. Wengine pia hawataki kuwa Muislamu kwa sababu hawataki. Na pia wengine hawataki tu kwa sababu hawataki. Mnget. Lakini wengine wanaogopa kwa sababu ya kwenda choo na maji. Mimi naombea Mkristo ambaye atapata hii video, itakupendesha au itakuudhi. Kwenda choo na maji ni afya. Kwenda choo ya maji ni usafi. Kwenda choo na maji ni usafi. Unasafisha sehemu yako ya nyeti na maji. Ikuwe ni makojo, ikuwe ni haja ndogo, ikuwe ni haja kubwa. Wewe hizo vitu natoka kwa mwili yako, si ni mwili yako? Makojo si natoka kwa mwili yako, mavi si natoka kwa mwili yako? Kwa nini unaogopa kuosha mwili yako? So wewe ukiogopa kuosha matako yako na maji, umeogopa kuosha sehemu yako ya siri na maji, je, kuoga huko pia unaosha? Huko pia unaosha? Wewe unasema unaenda na gazeti, wewe unasema unaenda na tishu, wewe unasema unaenda na nguo, wewe unasema unaenda na mattress kupanguza matako. Hatukatai, umepanguza. Je, makaratasi inatoa harufu? Gazeti inatoa harufu? Tishu inatoa harufu? Nguo au mattress inatoa harufu? Haitatoa harufu kwa matako yako. Ndio maana ukikaa, kama niseme ulikunya asubuhi, umepanguza na tishu, umekaa mpaka jioni, Wewe umekaa mpaka saa 7, unanuka kitunguu, unanuka kahawa, unanuka choo, unanuka mbuta, unanuka omena, unanuka samaki, unanuka sewage. So endeni na choo na maji, usiogope kukuwa Muislamu kwa sababu ya kwenda choo na maji.